Kanisa la Waadventista wa Sabato UDOM West na East Central Tanzania Field CTF kupitia Zayoma TV inakuletea tukio la upangaji wa kanisa jipya eneo la Mapinduzi. Mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, mbele yako ni Ikupa Mjafula. Fuatana nami tuweze kuona na kufuatilia tukio kubwa la kupangwa kwa kanisa la Mapinduzi. Karibu sana. Katika upangaji wa kanisa jipya. Kwanza kabisa gari jeupe hilo ndani yake kuna mchungaji Johnson Chiragi, mchungaji wa mtaa wa UDOM, na akiwa na crew yake nyuma. Lakini pia gari linalofuata utaona ndani yake kuna Pastor David Mbaga na crew yake katika zoezi zima la kwenda kupanga kanisa jipya la. Nyuma ya msafara wa wachungaji kuna msafara wa washiriki kutoka katika kanisa la Kikombo, na wenyewe pia wamekuja kwa ajili ya zoezi zima la kupangwa kwa kanisa la Mapinduzi B, ambapo kuna tukio la kupangwa kwa makanisa limehusisha washiriki wa Mapinduzi B, Mapinduzi A pamoja na Kikombo. Na katika siku hii ya leo tutaona namna ambavyo kanisa hili lilivyozaliwa kutoka kwenye kanisa la UDOM West mpaka hapa lilipofikia likiwa na jumla ya washiriki 85. Idadi inayofaa na inayostahili kwa kanisa la Mapinduzi kutengwa na kujitegemea. Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika upangaji wa kanisa la Mapinduzi B. Pastor David Mbaga alianza kwa kutumia nguzo tatu, akianza na washiriki watatu kwa kuwapa viapo kama ifuatavyo.
Je, mnamkubali Kristo kuwa mwokozi wenu? Je, mnakubaliana kikamilifu na kanuni za imani kama zilivyokwisha kufundishwa? Je, mmebatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi? Na je, mna msimamo mzuri na nyie watatu mnaaminiana? Au kuna mmoja mnamtilia mashaka hapa? Asante sana. Sasa naomba mgeukie umati. Je, mna msimamo mzuri na mnaaminiana? Kati yenu hakuna ambaye mnamtilia mashaka kwamba mambo yake hayako sawa? Eh? Anadokoa dokoa vitu vya watu. Eh? Usiku ana si mnakubaliana wote? Kajiunge na wenzenu pale. Bali hawa wajiunge nasi. Mmekubaliwa.
Pastor David Mbaga hakuishia hapo, ila alitoa maelekezo machache kwa viongozi wa kanisa jipya la Mapinduzi B namna watakavyoifanya kazi kwa ufanisi zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Vina sifa sawa. Yaani ile sifa ya mzee wa kanisa na sifa ya shemasi ni hii ni moja, lakini cha ajabu ni hiki. Katika kazi ambayo imetajwa kwenye Biblia kwamba ina daraja ni shemasi peke yake. Yaani hata mchungaji hana daraja. Lakini Biblia inasema afanyaye vizuri kazi ya ushemasi hujipatia daraja bora. Yaani hata mimi natamani kuwa shemasi. Maana haijaandikwa afanyaye vizuri kazi ya uchungaji ana daraja, haijaandikwa. Ila shemasi ana daraja. Mungu awabariki sana. Ndio maana nyie tunawekea mikono pamoja na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa na mashemasi, msikilize katika hili. Muwe ni watu ambao mna vifua vya kutunza mambo ya watu. Mtasikia mengi, mtaona mengi. Jifunze kunyamaza. Ndio maana rais akiteua watu wote anawaapisha. Na wanaapa pale amenyoosha kabisa hivi, anasema sitatoa siri. Kama ni waziri anasema sitatoa siri za baraza la mawaziri. Kama ni mkuu wa mkoa anasema sitoi siri mtakazojua zote katika kazi yangu ya ukuu wa mkoa. Kwa hiyo na ninyi niwaambieni, kuna mambo ya watu mtayajua, muwe na vifua. Msiseme. Tuko sawa sawa? Yaani hata kama mko kwenye baraza la uchaguzi, kama kuna kitu nakijua juu ya mtu na ni kibaya, unasema tu hivi, naona hilo jina lina changamoto, tuliache. Sio unaanza kumdadavua mtu, tulienda nyumbani kwake, tulisuluhisha kesi mpaka saa 9 usiku, mama anaongea huyu jamani. Hapana, hayatakiwi hayo. Tunza nini? Siri za watu.
Mbaga baada ya kutoa semina hiyo fupi kwa viongozi, lakini pia aliwaweka wakfu kwa mwaka 2020 na mwaka 2021.
Baba yetu Mungu mtakatifu, asante kwa ajili ya muda huu. Watendakazi hawa naweka wakfu katika mikono yako, ukawatumie kama unavyotaka, wapatie hekima na maarifa.
Lakini kuna wazee wa kanisa hao pamoja na mashemasi wa kiume. Kama ulivyosema ya kwamba tutaweka mikono juu yao, nami naweka mikono ya baraka juu yao, ukawajaze vipawa, ukawajaze karama, ukawajaze hekima, ukawajaze maarifa, ukawajaze nguvu. Wanapoingia katika kesi kwenye nyumba za watu, wape hekima kusuluhisha. Wanapoombea wagonjwa wakapate kupona. Ninakusihi ukawashikilie na kuwabariki. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen.
Viongozi hao wapya hawakuachwa kama walivyo, lakini mchungaji aliendelea kuwapatia miongozo itakayowasaidia na kuongoza wakati wa uongozi wao mwaka 2020.
Kanisa la Wasabato. Mtu ameenda Mwanza, ameenda Dar es Salaam, anauguliwa, anasema natafuta msaada Temeke, mimi ni Msabato toka Dodoma. Watakachomuuliza ni hiki. Akisema nilibatizwa, sema matapeli wako wengi siku hizi. Kwa hiyo hiki ndicho kitambulisho. Naomba ukishike, nichukue kimoja nitoe mfano. Huku nyuma huku, hii kitambulisho chetu kina sehemu ya tarehe, kiasi, sahihi, tarehe, yani inatakiwa angalau, japo ni kacheti kadogo, lakini angalau huyu mtu tumjazie matoleo yake angalau ya mwezi. Tuko sawa eh? Anaenda kule kwa mhazini, unapeleka kwa mhazini, kinajazwa. Hii inaonyesha kwamba huyu mtu ana uhai kwenye ushirika wake. Ukienda kikiwa hivi peke yake, watakiangalia hivi wanasema au amefoji. Hii ni fake. Mbona huku nyuma hamna chochote? Huyu mtu hatoi zaka na sadaka. Na si unajua zaka na sadaka Mungu haangalii idadi. Unaweza, Mungu anaangalia mapato yako. Kama ulipata shilingi 100 unatoa ngapi? Jamani, shilingi ngapi? Una shilingi 100 unatoa shilingi ngapi? 20. 10 ni nini? Na 10 ni nini? Na sadaka. Unabaki na ngapi? Na 80. Inajazwa mhazini. Usije kumwambia mtu kwamba hela zako ni ndogo sana, hazifai kujaza hapa. Zinajazwa hata kama ni shilingi 5. Nimekukabidhi, ishikilie vizuri. Hapa tunaandika hiki ni kitabu cha karani. Majina yote ya waumini wetu yatakuwa hapa, miniti za vikao, watu waliokula meza ya Bwana majina yao yanaandikwa wapi? Maana tukiona mtu anakimbia meza ya Bwana, inabidi mashemasi wamtembelee, tujue mwenzetu una shida gani, hii meza ya Bwana unaikimbia au usiku na nani?
Mpenzi mtazamaji wa Zayoma TV, ni wakati mwingine tena tupo na Pastor David Mbaga ambaye ametoka kwenye huduma makini sana ya kutengwa kwa kanisa la Mapinduzi B. Tunatamani kusikia kutoka kwake kile ambacho kimefanyika. Mchungaji, tunatamani tusikie unasema nini kuhusiana na tukio hili ambalo umetoka kulifanya.
Jambo la kwanza, namtukuza Mungu sana kuwa na kanisa jipya ambalo limeanza hapa eneo la Mapinduzi, lakini pia ni kanisa ambalo limefurahisha moyo wangu kwa sababu idadi kubwa ya waumini ni wazawa wa hapa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni kanisa ambalo litadumu hata kama wengine wakiondoka, bado kanisa liko pale pale. Hii imenigusa, lakini kuna mchanganyiko wa wazee na vijana kwa pamoja. Ni kanisa la pekee sana.
Jambo la mwisho tunatamani kusikia kutoka kwako. Nyuma yangu kuna wanafunzi wa UDOM wanaonitazama kwa kazi hii ambayo kubwa wameifanya, na ninaamini watakuwa na furaha kubwa kwa kutengwa kwa kanisa la Mapinduzi. Unawaambia nini wanafunzi wa UDOM?
Ninawapongeza sana sana sana. Nimelisema hata hapo ndani ya kwamba ni vijana ambao wanaacha alama. Wamekuwa chuoni, hawajaondoka hivi hivi, wameacha baraka. Ni baraka ya watu kumjua Yesu, ni jambo kubwa sana. UDOM nawapongeza, endeleeni hivyo hivyo kusambaza habari njema.
Asante sana mchungaji. Mchungaji wetu wa mtaa Pastor Johnson Chiragi, lakini tunataka kusikia kutoka kwake kwa sababu naamini moyoni mwake ana furaha kwa tukio hili ambalo limetoka kukamilika. Mchungaji, unajisikiaje kwa tukio hili ambalo limetoka kufanyika?
Naam. Najisikia furaha kubwa sana na nilikuwa ninasubiri kutamka neno Kanisa la Mapinduzi. Na sasa kwa mara ya kwanza natamka rasmi Kanisa la Mapinduzi. Inanipa furaha sana kwa sababu ilikuwa ni njozi kubwa na ya muda mrefu kulea hapa washiriki, kwa sababu tulileta injili kwenye maeneo mapya kabisa ambayo hayana mshiriki hata mmoja.
Na sasa wakapokea Injili na leo tunashuhudia tukio la kupangwa wao kuwa kanisa. Ni furaha kubwa sana.
Asante sana mchungaji. Lakini sisi kama wanafunzi ambao tunashirikiana na wewe kama mchungaji wetu wa mtaa, unatuambia nini?
Wakiwa wanafunzi, ninawashukuru kwa kujitoa kwao, kwa sababu ni kwa jitihada nyingi ambazo walizifanya, kujitoa kwao, kujinyima kwa mambo mengi, ndiko ambako kulileta matunda ya pekee haya ambayo waliyafanya. Kuna waanzilishi wa Injili maeneo haya mapya kabisa ambao ninawapongeza na kuwashukuru. Kuanzia mwaka 2015 kulikuwa na wazee kina Justin Samson, kina Ruben na wengine wengi waliowafuatilia mpaka leo. Kwa hiyo ninafurahi wametawanyika na wako kwenye shughuli zao, wengine wameajiriwa, lakini matunda yao tunayaona.
Kutokana na furaha waliokuwa nayo washiriki wa kanisa la Mapinduzi, hawakusita kusema kile kilichokuwa mioyoni mwao.
Kwa kweli, kwanza ninatanguliza shukrani zangu kwa Mwenyezi Mungu. Tangu miaka ya nyuma kabla ya 2018 mahali hapa hapakuwa na kanisa la Waadventista wa Sabato. Lakini kama matokeo ya
Shukrani zangu za dhati kwa
Mimi kwa jina naitwa Neema Aida Ndalu, ni mshiriki wa kundi la Kikombo. Kwa kweli kwa siku ya leo nina furaha na nina furaha kubwa sana kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikimuona Pastor Mbaga kwenye video. Kweli nimefurahi sana na zaidi yote tunashukuru Mungu kwa sababu leo tumetengwa kuwa kanisa. Japokuwa sisi ni kundi lakini tutakuwa tunaelekea kanisa la Mapinduzi, ndio kanisa mama. Tunamshukuru Mungu kwa hilo na tuendelee, yani watu wote wanaotutazama waendelee kutuombea ili tuendelee kuzidi kukua kiroho, tusirudi nyuma. Maana bado sisi ni kama kwa mfano kule kwetu Kikombo tuko wachache na hili kanisa ndio bado liko changa. Kwa hiyo waendelee tu kutuombea ili tuzidi kusonga mbele, na zaidi yote siku ile ya mwisho Yesu anaporudi tukutane wote paradiso.
Hili ndilo kundi la Mapinduzi ambalo sasa limekuwa kanisa jipya. Katika kanisa hili jipya kuna wainjilisti ambao walikuwa ni waanzilishi wa kanisa hili ama wa kundi hili la Mapinduzi. Sasa tusikie kutoka kwao uzoefu wao mpaka sasa walipofikia. Karibuni.
Asante sana. Kwa jina anaitwa Mwinjilisti Elias Mara, ni mwenyeji wa Musoma. Kibinafsi nafurahi sana kuwa katika shambani mwa Bwana kushiriki katika kazi yake ya uinjilisti. Umenipatia uzoefu mkubwa, maana hata hivyo nilipoanza kazi siko kama nilipokuja, lakini nimekuwa nashuhudia kile itwapo leo Mungu akizidi kunibadilisha hatua kwa hatua. Hakika nimeamini kwamba kazi ya Bwana inahitaji uvumilivu, upendo na mshikamano.
Karibu.
Naitwa Mwinjilisti Simoni S. Mbodi, ni mwinjilisti mlei katika maeneo haya ya Kikombo na Mapinduzi. Kiukweli leo nina furaha kubwa sana moyoni mwangu, kwa maana ningali kuwa mwanafunzi wa chuo nilishiriki kikamilifu katika kufanya kazi ya Mungu, na leo kiukweli najivunia matunda haya ambao mpaka sasa leo wametengwa kuwa kanisa. Kiukweli ninafurahi na nina furaha sana na ninamtukuza Mungu pia. Shiriki Kikombo na Mapinduzi A pia. Mungu awabariki sana. Kiukweli kazi walioifanya ilikuwa ni kubwa, na haya yote yanayoonekana ndiyo matunda. Mungu awabariki sana huko mliko.
Wapenzi watazamaji, sasa tumefikia mwisho na tunashukuru Mungu, sasa tayari tumekamilisha kazi ya kutenga kanisa la Mapinduzi. Kilichobakia ni kuwaombea. Tunaamini watafika kule ambako tunatamani siku zote wote tuweze kufika, na hatimaye Yesu atakaporudi tuwe miongoni mwa vijana na wote tutakao mlaki Bwana mawinguni. Amen. Wapenzi watazamaji wa Zayoma TV, tunashukuru kwa kufuatilia mrejesho huu wa upangaji wa kanisa jipya la Mapinduzi. Lakini tunatoa shukrani zetu za pekee sana kwa kazi kubwa ambayo wanafunzi wa UDOM West na East mnaoifanya kuhakikisha ya kwamba watu wanamfahamu Kristo maeneo mliowekwa. Lakini Central Tanzania Field inatoa shukrani zake za pekee kwa kazi kubwa ambayo imefanywa na wanafunzi, na mnatiwa moyo kuendelea kujitoa kikamilifu kwa namna hiyo hiyo ambayo mmeitoa. Ulikuwa nami Ikupa Mjafula niliyekuletea mrejesho wa upangaji wa kanisa jipya la Mapinduzi. Mungu awabariki. Niliyekuletea mrejesho wa upangaji wa kanisa jipya la Mapinduzi. Mungu.